Balozi wa Marekani kwa Umoja wa Mataifa Nikki Haley ameuambia mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Korea Kaskazini inapaswa kuchukuliwa hatua kali zaidi ikiwemo vikwazo vipya. Mkutano huo umefanyika siku moja baada ya Korea Kaskazini kufanya jaribio la nyuklia lilohusisha bomu la hydrojeni. China na Urusi wanapinga pendekezo hilo la Marekani. Kiongozi wa upinzani Kenya Raila Odinga amesema hatoshiriki uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Oktoba 17 hadi pale masharti yao yatakapotekelezwa. Wanataka kubadilishwa kwa tarehe ya uchaguzi, kuondolewa maafisa kadhaa wa IEBC, kupitiwa upya mfumo wa kielektroniki wa kupeleka matokeo na wagombea wote wa urais kushiriki uchaguzi wa marudio. Mkutano wa kilele wa jumuiya ya nchi tano zinazoinukia kiuchumi BRICS umekamilika mjini Xiamen, China. Rais wa China Xi Jinping amehimiza ushirikiano zaidi pamoja na kupigania uwazi katika uchumi wa dunia. Jumuiya ya BRICS inaundwa na nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Polisi nchini Rwanda imemkamata mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame, Diana Rwigara. Rwigara alitiwa mbaroni na ndugu zake wawili ikiwa ni pamoja na mama yake. Polisi imesema watatu hao wanatuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi na kugushi nyaraka. Umoja wa Mataifa umesema karibu wakimbizi 125,000, wengi wakiwa ni Waislamu wa Rohingya, wameingia nchini Bangladeshi tangu yalipoongezeka mapigano katika nchi jirani ya Myanmar. Shirika la kuwahudumia wakimbizi UNHCR linasema wanahitaji misaada ya kiutu.